Na hapa katika sharia mahala ukifanya namna uingizwe na wewe haikuhusu ni madhambi. Unaenda kumwangalia mtu wa dhuhuri ati sawa sawa, amekuja kuangalia habari gani? Karibu ule, hufai kula chakula kile. Hufai kula sababu mwenyewe amefanya chake, ile imekwambia karibu ni haya. Mpaka iwe ni nyumba ulioruhusiwa ndani ya Qur'ani kula. Min buyuti abaikum wa buyuti ummahatikum, kwa babako, kwa mamako, kwa wajomba zako, hasa mjomba zako ni ule ndugu yake mamako. Ikiwa ni wajomba hapa Msambweni mzima ni wajomba nyote, kila mmoja ni mjomba wake mtu mwingine hapa. Hebu hesabu na saba, kila mmoja ni mjomba wake mtu mwingine. Mjomba wako ni ule ndugu yake mamako, hasa ami yako ni ndugu yake baba, pale waweza kwenda. Ndugu yako mliotoka pamoja ndio ndugu yako, ndio waweza kwenda. Makhalati zako ni ule mwanamke aliyoshikia mamako. Qur'ani imekueleza mahala ndio pale waweza kuingia, hata ukataka chakula waweza kuingia ukataka chakula hasa. Bwana amekuja bwana, mambo kuna nini leo? Leo bwana tupika sima tu na papa mkavu, ntilie sijakula nyumba hizo. Au sadiqikum, mtu ambaye kwamba ni sadiq, una ukweli naye, mmeshikamana kiukweli kabisa, kiundugu kabisa, hata kama si jamaa yako, lakini mimi na huyu chake changu, changu chake. Sio kama alikwambia yako yangu, yangu hapa nafikiri, yako yangu, yangu hapa nafikiri, hakuna. Chako ni changu na changu ni chako. Ndio sadiki huyo. Mwatiana mkono hata mfukoni, bwana, mliona koti lako pale mmetoka shilingi 100, mmekwenda, asante sana, nimefurahi sana. Lakini wewe hata upewe tu, kuna marafiki wengine wakupewa tu. Mwalimu Ramadhani mtu wangu bwana, henda kula kwa Mwalimu Ramadhani, hata siku moja mwalimu, basi leo huyo nyumbani kwangu. Wewe kipata wageni utakwenda kula? Hakuna. Mtume toka Malele kiafukuza, amekwenda mahala amealikwa khamisa khamsa, mmoja katika watu watano. Kuna bwana kiona mtume ndao na watu wale kana hapa pana mambo, akatia guu lake naye akafuata. Kawaandama waandama, sila mlangoni mtume alisimama, mwenye nyumba, hata tabia na huyu umetufuata tusikumtukua. Kaambia wazi, huyu umetufuata tu sikumtukua. Ule bwana kama mate apite pale, huo ndio halali. Na lau mtume nganyamaza ingekuwa ni makosa, ila mwenyewe akwambia bwana, utakuwa wewe na ule mtakae, basi pale sio mtakae. Na kama humtaki pia ambia huyu bwana si katika ni watakao, huyu ameitia tu. Na kuna watu kazi yao wapenda kula kweli kweli, na kuna watu kule Mombasa husomea zile karamu, kwamba Jumanne kuna mahala kadhaa alasiri, Jumatano dhuhuri kuna una listi na utamwona yeye ndiye mbee. Mpaka kwa Mombasa hakufanyiki karamu wala Lamu wala Malindi, mpaka kwa makadi na kusikia mlangoni tena, na utakuwa mkali bwana, mmekunizuilia mimi kula, hamjui huyu nani wangu? Hakuna huyu nani wangu, madamu hukupewa alikuwa mwenyewe hakutaki. Kwa sababu hiyo usiingie katika nyumba. Imam Haddad amekwambia ukiingia nyumba bila kualikwa, ukila utakuwa dakhala sariqan wa kharaja mughira, umeingia ni mwizi na utapata madhambi ya kwenda kuvamia, madhambi ya kuvamia. Kile chakula uliokula mwenyewe hakukupa hasa, mwenyewe amekuita, au ni sadiqikum au ma malaktum mafatiha, mtu chini ya amri yako, ni mwanafunzi akubaliwe kuwa mwalimu wako, sio mwanafunzi. Mwanafunzi ndio mbaya zaidi, pengine hakutaki kama hata kusikia. Mwanafunzi akubalio kwa huyu ni mwalimu wangu, na mwalimu akubalio kwa huyu ni mwanafunzi wangu. Waweza kuingiliana. Ule mwanafunzi anaweza kwa mwalimu wako kwenda kula, mwalimu anaweza kwenda kwa mwanafunzi akataka hasa. Mtume alikwenda kwa Abil Haytham, sahaba alimkubali. Hodi hodi, Abul Haytham yuko wapi? Amekwenda zake shamba. Kuna nini huko? Akamwambia kuna tende, kuna zitu. Tafadhali Rasulullah, yote wale mwanamke tumepata wageni watukufu, pita. Mmoja mwanamke huzengea mbuzi hata kumtinda. Mtume kamba zengea wa kiasi, usindie mkubwa sana wala mdogo. Maana atoa amri atindie mtume. Akatindiwa na kina Sayyidina Abubakar, wakapiga manyama, akitoka kaambia hadha minan naim wala tusaluna yawma idhin anin naim, takwenda kuulizwa. Akwenda hasa kuuliza hakuna kitu huko. Kwa yule mtu ambaye kwamba ni sadiqikum au ma malaktum mafatihahu, mtu ambaye kwamba uko chini ya amri yako. Tusieni wakavu sana. Ukiwa na hafla, je, kuna nini huko? Amesikia umetengeza kahawa tu. Yo stoa hiyo. Leo na udhuru kidogo.
Kuna nini? Usikie kuna pilau. Hapa mahala kwetu bwana. Maskini amesahau tu kuniambia. Yeye kaida yake hasahau, lakini yeye amepitikiwa. Nini kuna pilau? Ule mmoja kule mtoki kwetu alikuwa Pemba, akasikia kuna maulidi huku na huku, kenda kauliza kule kuna nini, kabazi tuzagano na kawa. Kauliza upande wa pili baina Chake Chake na Wete kuna nini, kaambia kuna pilao na nyama. Akaba mtume Mwarabu hula pilao. Ati mtume alikula lini pilao? Mtume maisha yake hakula pilao, ati mtume Mwarabu hula pilao nini? Yeye ndio apenda pilao.